Mheshimiwa Spika, niseme wazi tu sijaridhika na majibu ya serikali kwenye swali hili ambalo ni la mkakati na lina muhimu sana. Na niseme tu mimi kama mbunge mwenyeji nimeshafatwa sana na manaibu waziri huku kuwatafutia nyumba za kuishi, na kwa kweli wanatusababishia mtaani watu wengi kukosa. Iliwezekana Dar es Salaam, kula Masaki, kula Mikocheni kujengwa nyumba kwa ajili ya viongozi. Kwa nini ishindikane? Mbona mji wa serikali tumeujenga? Kwa hiyo naomba kwa kweli nitakuja kulirudia hili swali na lije na majibu yanayoeleweka. Lakini tumeona jitihada za serikali katika ujenzi wa makao makuu katika kuendeleza miundombinu yetu. Maswali mawili ya nyongeza. La kwanza naomba kuuliza, je, wamefikia hatua gani katika ujenzi wa airport ya kule Msalato? Lakini la pili, katika ujenzi wa barabara ya mzunguko kwenye jiji letu la Dodoma. Nashukuru.
Hili la mabarabara sijui ni Injinia Msongwe. Yeye mwenyewe tena bado. Kweli nitakusahau. Mheshimiwa Mwita Mwikobe Waitara, majibu ya maswali hayo mawili muhimu tafadhali.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba nijibu maswali ya nyongeza mawili ya Mheshimiwa Mariam Ditopile kama ifuatavyo. Kwanza, ni kweli kwamba waheshimiwa wabunge wameleta maombi mbalimbali ya nyumba pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali, lakini tumeshatoa maagizo kwa meneja mtendaji mkuu wa TBA na kuna wa viongozi wengine ambao walishastaafu, yani walikuwa wabunge, sio wabunge tena hapa Dodoma. Wengine walikuwa ni viongozi wa serikali, sio viongozi wa serikali. Mheshimiwa Spika, walikuwa wanatumia hizi nyumba mpaka tunapozungumza hapa. Kwa hiyo wameshapewa notes, nadhani ndani ya wiki mbili zijazo watapata taarifa halisi na baadhi ya wabunge watapata nafasi ya nyumba hizi. Lakini maswali yake mawili ni kama ifuatavyo. La kwanza ni kweli kwamba kamati ya kwako ya kudumu ya miundombinu mwezi huu unaoishia walitembelea eneo la uwanja wa ndege wa Msalato, lakini pia na barabara za mzunguko hapa Dodoma. Mheshimiwa Spika, naomba niseme tu kwamba fedha zipo za kulipa fidia. Pale Msalato kuna baadhi ya wananchi ambao hawakuwepo wakati wa fidia, fedha zipo zote zinafanyika ndani ya muda mfupi sana, zote zitakamilika. Kujenga uwanja wa ndege wa Msalato pamoja na ring roads ni ahadi ya serikali na Mheshimiwa Rais Mama Samia ameshatoa maagizo na maelekezo, tutasimamia Mheshimiwa Spika, litatekelezwa. Asante sana.
Nilikuona Mheshimiwa Vita Kawawa, uliza swali lako.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kwa nini serikali isijenge nyumba ambazo watakuwa wanaweka mkataba kwa wabunge kila baada ya miaka 5, ambao wanaendelea wataendelea kukaa kwenye nyumba hizo, lakini ambao watakuwa hawaendelei basi nyumba hizo wabunge wapya wanaokuja wakaweza kukaa? Kwa nini serikali isiwe na mpango wa kujenga nyumba namna hiyo?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi naomba kujibu sana nyongeza Mheshimiwa Vita Kawawa kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba kama nilivyosema kwenye maelezo yangu ya awali, hizi nyumba zimekuwa na matumizi ambayo ni mabaya, na tulikuja kugundua kuna baadhi ya watu wana nyumba zao hapa, kwa sababu hizi za serikali gharama ni chini kidogo, wanapangisha za kwao hizo wanakaa nazo. Tumeshatoa maelekezo TBA kwamba wapitie, na kimsingi ni nchi nzima, ikiwepo ni madeni ambayo ni makubwa, yapo watu wanadaiwa hawajalipa fedha serikali na kupelekea wanashindwa hata kukarabati nyumba hizo. Lakini la pili kwamba kama kuna mtu alikuwa ni mbunge hapa Dodoma ameshamaliza kipindi chake, ile nyumba inapaswa irejeshwe, au alikuwa ni mtumishi wa serikali, hizi nyumba zinapaswa kutumia na viongozi waliopo kwa wakati huu katika nafasi zao. Wazo lako ni jema Mheshimiwa mbunge, tulipokee, tutalifanyia kazi. Asante sana.
Waheshimiwa wabunge, muda wa maswali umeisha. Sasa naomba tuendelee